Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, wakati shekhe amesimama hapa kukimu, huu mshale huu hapa huu mkubwa huu ulikuwa pale kwenye mbili huu. Kwa hiyo mpaka tunamaliza umetoka kwenye mbili umekuja kwenye nne. Maana yake tumetumia dakika 10 tu kumshukuru Allah, kufanya ibada. Nimshukuru kijana wangu hapa katika mada aliongea leo, alikuwa anatuhusia kuhusu muda, na mimi leo nitachukua dakika 5 tu niongelee muda, alafu nifanyie dua, kwa sababu baada ya siku 2 nasafiri nakwenda Nairobi na debate kubwa sana kabla ya Ramadhani hii Shabani. Baada ya hii Shabani nitakuwa na debate kubwa sana. Nimetoka safari South Africa, nikapata safari kwenda Kilwa Kivinje na Kilwa Kisiwani. Kule nimekwenda kusoma. Waislamu, nafikiri mpo hapa ndugu zangu wa Kilwa Kivinje, Kilwa Kisiwani. Nimekwenda mimi Kilwa Kisiwani, nimekwenda Pande, nimekwenda sehemu kuna misikiti 900. Kule ndiko chimbuko la Uislamu. Sisi watu wa Tabora, Wachaga, sijui Dar es Salaam, chimbuko limeanzia Kilwa. Nimeingia msikiti mmoja, kijana mmoja ananiambia, Mazinge, hebu bahatisha msikiti una miaka mingapi? Ananiuliza yeye, nikasema kama una miaka 20. Akanambia huu msikiti umeswali una miaka 750. Wallahi tena 750. Alafu akaniuliza, Ustadh Mazinge, hebu fikiria yule aliyojenga msikiti huu alafu amekufa, alafu sisi tunaswali, unadhani anapata nini? Nikasema anapata thawabu katika kaburi lake, katika kaburi lake. Wallahi muda ni mchache sana ndugu zangu. Mmeiona hii hapa hii tarehe, umeiona? Leo tunakwenda madarasa, wale wanaondoka wache waondoke. Leo nakupelekeni shule. Mmeiona hii hapa tarehe? Mmeiona hii mwaka gani huu? 1440 na ngapi? Hii ni baada ya Hijiria, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nakupa mahesabu, angalia hiyo hesabu. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Nusu siku kwa Mungu ni miaka 500. Tunachukua wastani toka Mtume ameondoka duniani, yuko akhera, kwa Mungu ana siku ngapi? Siku moja na nusu. Nani kajibu huyo? Exactly. Kwa hiyo Mtume toka kaondoka akhera ana siku moja na nusu, bado wewe na mimi. Allah anasema katika surati Sijda, kwangu mimi siku moja ni miaka 1000. Waraka wa kwanza wa Petro 2:17 inasema, wapenzi, kwa Mungu siku moja ni miaka 1000. Piga wewe muda wako duniani. Haya, piga una miaka 70, kwa Mungu una siku ngapi? Wewe piga tu. Wewe una miaka 70 hapa, piga kwa Mungu una siku ngapi? Ikiwa Mtume ana siku moja na nusu, wewe kwa Mungu hapo ulipo una siku ngapi? Piga wewe hapo ushafika 100. Wewe ushafika 80. Hapa nani? Una 70 wewe. Alafu unakimbia Ijumaa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, unakimbia. Huo muda uliokuwa nao wa miaka 70 ufanyie kazi. Wallahi wa billah, sio muda wa kufanyia mchezo hata siku moja. Wallahi wa billahi, leo yani nilikuwa nimekaa nyumbani nikasema leo nataka nikaswali wapi? Lakini Allah akaniambia nenda mtaa Songea. Leo nimekuja nipate dua kwa sababu nakwenda kufanya kazi ya Allah. Nilikuwa niende Kongo, lakini Kongo kumechafuka. Kuna jamaa ambia usije kwanza, tulia huku sasa hivi hakufai, kwanza tulia, kuna watoto wanauawa huku hatari, wasije wakakupiga roba shehe wetu, pumzika kwanza. Kwa hiyo nakwenda Nairobi, nimekuja kwenu mnipe dua. Nyinyi ndio wapenzi wangu, nyinyi ndio vipenzi vya Allah. In tansurullaha yansurukum, nyinyi ndio wenye kuinusuru dini. Hakuna kukimbia msikitini Ijumaa. Mnakimbia mnaenda wapi? Los Angeles, California ile. Dar es Salaam inaingia mara 4. Los Angeles yote imewaka moto, yote imewaka moto, yote.
Allah alivyoamua yote. Kwani wewe unafikiri Allah akitaka hivi? Nikuulizeni, Mungu akitaka sasa hivi kwake tunaenda hatuendi? Wewe unaenda wapi Ijumaa? Unakimbilia wapi? Wapi unakimbilia? Bushi nani yule? Huyu rais kaapishwa juzi, msikilize analalamika. Anawaambia Allah isave Amerika, Allah Amerika inaangamia. Hamtaji Yesu, anamtaja Allah. Kwamba Yesu hawezi kuzima ule moto, mwenye kuzima moto ni Allah. Hivi nakuulizeni nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu wa Dar es Salaam, hebu nataka nikuulizeni. Kwa mfano ndio ushafika miaka 70, alafu ushakufa, usikae kaburini kama alivyokaa Mtume. Kaa miaka 50 tu kaburini. Alafu unafufuliwa, Allah anakuuliza, hivi wewe katika maisha yako umeufanya nini Uislamu? Hivi unamjibu nini? Tunamjibu nini? Utamjibu Allah, nilikuwa nafanya biashara ya spare sana. Hakuelewi. Haki ya Mungu hakuelewi. Kwanza atataka apate ajue mtaji wa spare uliupata wapi. Alafu anataka ajue baada ya kupata hela ya spare umefanyia nini. Alafu anataka ajue ushawahi mjenga msikiti wewe na hela zako. Alafu anataka ajue ushaenda Maka, ushasaidia mayatima, ushasaidia misikiti wewe. Alafu unafika kiyama, wallahi una duka lako la spare wewe la milioni 40 mpaka 100. Unafika kwa Mungu anapiga hesabu katika kipato chako, wallahi hujampa hata 200,000. Yaani umekufa Allah hujampa 200,000, una duka la spare la milioni 40. Haki ya Mungu Na watu tutakufa hivyo. Haki ya Mungu. Kwani GSM ana hela? Mo ana hela? Kwani anachofanya anafanya kitu gani? Hii wewe ushawahi kumsikia GSM kaenda hija wewe? Ushawahi kumsikia? Lini? Mungu kampa hela, alafu Ibilisi akamwambia hizi hela alizokupa Allah zifanyie kwenye mchezo. Alafu siku unakufa unaulizwa hela ulizolipata ulizipeleka wapi? Hawa walikuwa sio wa kuomba hawa 20,000 20,000 bahasha kwa ajili ya jambo la Uislamu. Hawa wanakaa hapa, chukueni bahasha 20,000 mtarudisha. Hawa wakati matajiri 100% Dar es Salaam ni matajiri. Haki ya Mungu, nani anabisha? Mimi matajiri wa Dar es Salaam nawajua, Arusha nawajua, wa Mwanza nawajua, wa Bukoba nawajua, wa Mombasa nawajua. TSS yule alikuwa Mombasa yule, amekufa miaka 10 iliyopita, alikuwa ni tajiri. Ameondoka akhera na mali kaacha anatumia wengine. Wallahi hawa maustadhi walikuwa sio kusimama na kuombeni 20,000 20,000. Haya maduka ya spare yaliyoko Ilala haya wacha watu, huu mtawasongea tu, huu mtawasongea tu. Nyinyi mna uwezo wa kujenga ukuta katika shamba la msikiti nyinyi peke yenu. Haki ya Mungu tena mnaweza. Lakini kila mtu anamtegea mwenzie. Kila mtu anajua atafanya fulani. Kila mtu anakuwa na wasiwasi na hela yake kwamba nikiweka kwa Allah nitapoteza. Muda unaenda. Hii Ijumaa yetu leo ya mwisho katika maisha yetu ya dunia, Ijumaa yetu ile ya mwisho. Wewe leo Ijumaa hii unaikosa, inapita. Waliokuwa makaburini wanaikosa, waliokuwa matumboni hawaipati, ambao hawajaingia kwenye mimba za mama zao. Ijumaa ya leo imepita, inafika ni kiyama tu. Mungu anataka umweleze Ijumaa ya leo umemfanyia nini. Umekuja msikitini saa 6 kasorobo, saa 7 na robo umeondoka, dakika 20 umeswali, Allah anapiga hesabu, umeangalia mechi 20 za mpira, dakika 1800 hizo, Mungu analeta na dakika zako hizo kwa msikitini 20, anapiga hesabu, anakuta katika maisha yako ya miaka 70 umekaa msikitini siku tatu. Siku tatu ndio umekaa msikitini, alafu anakupigia mpira umekaa miezi 9 mpaka 10, alafu Allah anakuambia naomba haya niliyowaambieni mchezo, haya au hadithi, hamna. Anakuambia nisubiri pale motoni nusu siku, miaka 500. Yaani kumsubiri Allah nusu siku miaka 500. Nusu siku hiyo. Kuna mtu anafika 500 hapa? Nani anafika 500? Nyosha mkono. Ufike 500, hii dunia umeumbiwa wewe na mimi. Hii 500 ufiki. Wallahi wa billah. Ndio maana Mtume akasema uogopeni moto wa Jahannam lau kwa kutoa sadaka kokwa ya tende. Akiwa na maana gani? Kwamba sadaka inaweza ikakusevu katika maisha ya kaburini na maisha ya akhera. Ndio maana yake. Mbona wenzetu wanatoa kanisani? Mbona wanatoa kanisani? Tena wanapiga tena wanaomba kijanja. Mwaka mpya, nani aliyemsikia yule mchungaji wa Mbeya mwaka mpya? Kampigia simu mama mwaka mpya, kajaza watu makafiri wenzie, akaambia mama, umma huu wote kula za kwako mama. Mama tunakupenda we mama, alafu hapa tuna ujenzi wa kanisa. Haki ya Mungu tena. Lakini kwa kuwa yule mama ni mama watu wote, akawaambia sawa, na mimi nitachangia. Hivi nyinyi Waislamu wetu hao matajiri mnaowasifia wana hela, hela zao wanafanyia nini? Hebu semeni nyie kwanza, semeni. Semeni wanachangia nini? Kuna mtu mwingine anakuambia wanatoa kwa siri. Siri gani? Siri gani? Wanatoa siri gani? Hii unatoa kwa siri, siri gani? Tunapata shida nyinyi wote, nyinyi wote kipato chenu cha hali ya chini, unapata 20,000 unaifikiria mtoto ale, unafikiria mtoto aende shule, unafikiria ununue unga, bado na Allah hapa hapa anataka. Sasa unakaa unafikiria hii 20,000 kweli nikimpa Allah kwanza kweli, kwanza kiama chenyewe kweli kipo, kwanza unakipigia hesabu kwanza, unafikiria kwanza hivi kweli kiama chenyewe kwanza kipo, lakini unajikokota tu, basi bwana kipo, basi haya Allah, haya bwana chukua ti. Alafu wewe ikifika kiama sasa malipo yake wewe utashangaa. Haki ya Mungu wewe. Allah anakuambia kuna siku moja wewe uliswali sana. Sheikh kasema kuna mtu anaswali swala zake hazikubaliwi, lakini kuna siku tu uliusevu umma wa Kiislamu. Umejenga ukuta wa shamba, wallahi wa billah. Lile shamba likaja likafanya jambo la Kiislamu. Kila litakalofanyika duniani thawabu zinakuja. Allah anakufufua na kukwambia kuna kitu ulikifanya wewe katika maisha yako. Unaambia hapa niliswali sana, ambia kwenye swala udhu wenyewe ulikuwa ujivutii. Udhu wenyewe ulikuwa huna, uliswali bila udhu swala zote. Lakini angalia kilichokusaidia kitu fulani. Angalia kilichokusaidia hiki. Nilitoa mimi 50,000 zangu, ambia hii umeiona 50,000 hii ndio umemuona huyu kwa ajili ya 50,000, umemuona huyu kwa ajili ya 50,000, umemuona huyu wamefanya ibada, wamesoma kwa ajili ya 50,000. Sasa kwa kuwa nilisema sintokudhulumu mja wangu, leo ingia peponi wallahi. Ndio pale Allah aliposema intansurullaha yansurukum, ukimnusuru na yeye anakunusuru. Siku ambayo watu wote wataitwa, siku watu wote, umma wote, waliyekufa, waliyekuwa hai wakafa, waliyefufuliwa, wote mnaitwa, kila mtu aeleze miaka aliyokaa duniani na mali aliyoipata. Wewe umeanza kupata mali, umebarehe hiyo 2,000 hiyo. Siku ya kiyama unafufuliwa, Allah anakuuliza unajua mali uliyoipata duniani? Allah, mimi hata sijui. Milioni 300 ulikuwa nayo, hiyo milioni 300 hiyo hapo, alafu inachukuliwa kama milioni 3. Unaonyesha uliona milioni 3, uliyempa huyo umemuona. Milioni 3 uliyempa huyo unamjua huyo? Allah sijui nini. Tunataka maelezo, ulimpa ya nini? Mimi nikisema hivyo kila mtu anajua ulimpa ya nini. Alikuwa huyu shangazi, dada yako akufikia au nani? Acha hivyo, unaletewa kigari umemnunulia, yeye anatembelea anafanya mambo yake. Uwanja wa msikiti huku unataka maendeleo, wewe umetoa hela kumpa mtu hata usiki na wewe, hata kwenye familia yako hayumo. Wewe ukiacha kunielewe mimi, haki ya Mungu umuelewi mtu yoyote mpaka unaenda kaburini. Haki ya Mungu uache kunielewa mimi. Mimi sikufafanulii, lakini akili yako tu unajua Mazinge analenga sehemu fulani. Jamani, sawa au sio? Sio? Ndio. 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 Hivi siku ya kiyama Allah akisema, haya, nataka wale ambao walipita duniani walikuwa hawajanani waje hapa. Wewe utatoka? Utatoka wewe? Sasa sadaka inasema kweli Allah huyo alinani, Lakini aliacha akakukumbuka Allah. Allah anasema ingia katika Jannat Firdaus. Tumuombe Allah atunusuru na moto wa Jahannam. Nataka nikuombeni. Mimi kazi yangu ni kusema. Kuna mtu juzi kanitukana mimi. Juzi kuna mtu kanitukana, wewe Mazinge una lolote. Yule mtoto wa nani yule wa Shehe wa Zanzibar yule nani yule? Bacho. Yule mtoto kila akifanya mada mimi lazima nitukane, kila akifanya mada. Unakuwa kama Mazinge ana dini yule, hajasoma dini. Eti mimi sijasoma dini. Mimi sijasoma dini. Kweli sijasoma dini kwa kweli, lakini dini naijua. Yule Bacho hawezi kuongea na kafiri ulimwenguni hata mmoja. Bacho hawezi. Bacho ataongea na nyinyi Waislamu wenye imani. Ataongea na nyinyi wenye imani. Bacho hawezi kuongea na kafiri asiyekuwa na imani. Wallahi wa billahi wa taala. Kwanza atamconvince nini mpaka yule kafiri aamini kwamba Muhammad ni mtume? Anamconvince nini? Anamwambia nini? Kusoma maulidi haramu, alafu asilimu. Hasilimu. Haki, kafiri ana njia yake ya kupita. Kwanza ili umconvince kafiri ambaye alianza kulishwa mkate bado mdogo mpaka akakua, akaamini mkate unaitengenezwa dukani ndio mwili wa Yesu, akabalehe mpaka akaoa, akapata familia, alafu wewe unamwambia huo mkate haufai. Wewe unafikiri kitu rahisi? Eti Waislamu ni kitu rahisi? Si rahisi. Kunataka elimu, kunataka usome. Unatakiwa usome vitabu vyote vya dunia uvijue. King James Version unaiweka kichwani, Union Version unaiweka kichwani, Revised Standard Version unaiweka kichwani, Imprimatur unaiweka kichwani, Encyclopedia Britannica, kitabu ambacho kinatumika na makafiri wote duniani, unaiweka kichwani. Alafu unachukua Qur'an unaiweka kulia, unachukua hadithi unaweka kulia. Unaongea na mtu yoyote katika dunia hii, yoyote unaongea naye. Karne ya 8 bingwa, karne ya 8 alikuwa Bwana Mtume Muhammad, na ndio anaendelea mpaka sasa, ndio ameiteremsha Qur'an. Na Allah akamwambia, akatuambia sisi, anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda. Sasa ukiipiga aya hii kwa kafiri, kafiri anakuita pembeni, anakuambia njoo. Kwa nini Mungu anasema inna nahnu? Kwa nini Mungu anasema sisi wakati mnasema yuko peke yake? Kwa nini asiseme yeye au mimi? Aya hii ikasema sisi. Ndio maana huku kwetu tunasema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio hii inaingia kwenye sisi. Mungu anakuwaje peke yake alafu anasema sisi? Aya, mpelekee Bachu kama anajibu. Mpelekee Bachu kama anajibu hiyo. Hajibu wallahi, mpaka kiyama hajibu. Sasa ukitukuta kama wataalamu kama sio sisi tuliyekaa tukasoma hii, wazungu wanasema this is the majestic plural, ni wingi wa kujisifu, lakini aliyosema ni mmoja. Kwa mfano, unaweza kusema Ustaz Mazinge, wallahi umependeza, hiyo kanzu yako, ile hiyo kofia imekupendeza sana. Sikiliza majibu yangu, nakwambia kofia hii tunavaa watu kama sisi. Unaona, kwa nini niseme tunavaa watu kama mimi? Tunasema sisi ni wingi wa kujisifu. Kila mtu Allah amempa vyake, kila mtu Mungu kamjalia. Mimi ukinileta hapa kuswalisha siswalishi kwa sababu siwezi, sijui, alafu naogopa. Unaweza kuharibia watu swala siku ya kiyama, Allah akakuita akakwambia ile dhuhuri ulisababisha watu wasiswali, uliwaharibia motoni nusu siku. Mimi muoga. Ndio maana hapa mimi hapa sikanyagi, uwezo huo sina. Sasa kwa kuwa mimi siswalishi hapa, ndio elimu sina. Eti jamani, ndio elimu sina. Tunaoneana. Kila mtu mimi ukinipeleka kwenye kuuza spare siwezi. Haki ya Mungu. Lakini hapa kuna mafundi hapo wa kuuza spare. Ukimpelekea tu kichuma tu anakuambia hii ya Toyota.
Kwambia ya fuso. Amejaliwa na Allah huyo. Sasa kwa kujua hivyo leo unasema si Muislamu. Yaani watu tumekaa tudharauliana, tunapenda kujiproud. Ndio maana mimi huwezi kujisikia katika maisha yako najisifu hata siku moja. Siwezi, kwa sababu akiwepo mjuzi yuko anayejua zaidi, si ndio inavyokuwa? Ila mimi wanajisifu kwa makafiri. Nyinyi mimi kwa makafiri, nyinyi wote hamniwezi. Mimi natisha kama njaa. Na wenyewe wanajua. Mpaka wimbo ananiambiaga tunaomba Mazinge yafe, na mimi nasema hapa afi mtu. Yaani wao wakitunga wimbo na mimi natunga wa kwangu. Wakitunga wao na mimi natunga wa kwangu. Huu muda unaona huu, nyie mmekaa na wako nje. Unaona kama vile muda unapotea, malaika wameuzunguka msikiti, ambia ya Rabbi, kuna watu waliswali wengi, wengine wamekimbia. Umewaona waliobaki, ya Rabbi, wana imani hawa, wajalie pepo yako. Wallahi wa billah. Muda, watu wanalia kwa muda. Wewe angalia tu, hata mechi kwenda, mechi ikiwa inachezwa, watu wanataka kwenda labda kwenye makundi, labda wanataka kwenda robo, alafu imefika dakika 90, waangalie kwenye jukwaa, wanaangalia nini? Wanaangalia muda, dakika 90 imekwisha. Hapa saa yote mpira unakwisha. Muda unamata sana mbele ya Allah. Umekuja saa 6:15, umekaa msikitini mpaka saa 8. Hivi wewe Mungu anataka kudhulumu muda wako wewe? Anataka kudhulumu muda wewe? Mungu anataka kudhulumu wewe muda? Hawezi. Na Allah anaapa, anasema laiti Waislamu wote dunia nzima tukimwabudu, kila mtu atapata pepo kama mbingu na ardhi, na tukimkufuru wote atatutia motoni na moto utamueleza kama kuna ziada walete. Mmiliki wa timu ya Azam yule nani sijui Abdalla sijui mtoto wake, akaniambia nitakununulia vyombo vya kufanyia kazi. Mpaka leo mwaka wa 8 hanunui mpaka kiyama. Hanunui. Anunulia aje kununua jezi akanunulia, hanunui. Leo nakwambia ni maneno ili nyinyi mkasirike, mtachokipata mgawane na Allah, ili siku ya kiyama nyinyi mliokuwa maskini muonekane nyinyi matajiri, waliyekuwa matajiri waonekane maskini, wakati nyinyi mko jana, wao wako katika moto. Alafu Mungu anasema tulikupeni mali mkaacha kuifanyia. Waliyekuwa na akili, mtu kauza square yake 4,000 lakini alitoa 2,000 kwa ajili ya nyumba ya Allah. Leo huyu hapa anakula matunda ya peponi. Kaeni humu waja wangu milele milele, amin. Ya Rabbi, tunaomba nusura kutoka kwako. Nani na nani anampenda Allah? Namalizia mkono juu. Inua mkono. Hapa sioni mikono hapa. Inua mikono. Na leo hamjatoka hivyo hivyo, tuteremshe. Nani na nani hawezi kusema uongo leo Ijumaa na Allah anamuona na mwezi mtukufu huu? Mkono juu. Inua mkono. Tuteremshe. Nani ana pesa mfukoni? Inua mkono, inua. Tuteremshe pesa za Allah hizo. Hizo tunazitaka kwa ajili ya Allah, tuseme inshallah. Mpeni Allah na yeye atawapeni. Hakuna aliyejaza fomu hapa kuumbwa, wote tumejikuta tu. Wallahi wa billahi, leo jana nilikuwa namkumbuka marehemu mzee wangu, mzee Othman Mazinge. Amekufa mwaka 1980. Kafa na miaka 99. Namkumbuka sana yule mzee. Huwa anachukua picha yake na ileta hapa. Wallahi wa billahi nafikiriaga mengi sana. Sijawahi kumuona yule mzee katika uhai wake anamwangalia mwanamke si wake. Sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona yule mzee anatembea, anainua macho, anatembea anakwenda hapa. Na sijawahi kumuona mpaka anaondoka duniani kapitwa kipindi. Sijawahi. Mzee Othman Mazinge. Tumuombee dua yeye, tuombe dua na baba zetu na wajirani zetu. Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika makaburi yao. Na mwisho kuna kijana wetu alikuwa mtaa Songea huko, anaumwa. Nilikuwa naye, nilikuwa Johannesburg, nikampigia simu akanambia, shekhe, naumwa, niko India, nataka dua, nataka dua. Wote mnamfahamu, wote mnamfahamu, yuko India. Kasema Ijumaa naomba Waislamu wanisomee Ikhlasi 3. Mwenyezi Mungu wamekuja wachungaji nilipokuwa nimelala, South Africa, wanataka wanibatize, nikakataa. Nikapata safari kwenda India. Wote mnamfahamu, kakulia mtaa huu. Wallahi Mwenyezi Mungu amempa mtihani. Naomba Allah Mwenyezi Mungu amhifadhi. Tumsomee Ikhlasi tatu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah naomba shekhe amenianzia, rafiki yangu, ticha, mwalimu, kipenzi cha anampenda mtume kuliko yoyote, shekhe wangu hapa. Nimempiga maneno hapa mwenyewe akasema, shekhe, leo mimi ndio naanza. Mwenyezi Mungu akufanye wepesi. Kijana wangu anajua vitu, yeye anasoma kwangu na mimi nasoma kwake, tunapeana vitu, tunapeana vitu. Mwenyezi Mungu ametunyima hela, na unajua Allah fundi, inawezekana Mungu angenipa hela na mimi ningekuwa labda nina duka la spare. Haki ya Mungu, Allah fundi. Sijasema maduka spare mabaya, sijasema. Sijasema. Wallahi wa billah. Mimi huwa nikienda popote huwa natangaza, ukitaka spare nenda Ilala. Ukifanya hivi nenda Ilala. Unaona? Kwa sababu nyinyi ndio wafanyaji wa kazi vizuri, na sijawahi kusikia mtu amekuja hapa mitaa hii akadhulumiwa, sijawahi. Na Allah akuongozeni katika biashara zenu. Semeni amin. Inshallah naomba tufanye dua, alafu naomba nipate watu 20. Mpe Allah 10,000. Mpe Allah 10,000. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhaban dayn, qina adhabal qabr, warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Ya Rabbi, waja wako uliowabakisha hapa ndani, tunakuomba ya Rabbi, kwanza tusamehe madhambi yetu, la pili tukufirie madhambi yetu, la tatu tupe kile ya Rabbi tunachokihitaji kutoka kwako, ya nne ya Rabbi tuondolee mitihani ya maradhi na magonjwa. Tunakuomba Mola wetu tupe umri tuweze kufanya ibada katika maisha yetu, na kisha ya Rabbi tunakuomba katika biashara zetu utuongezee tupate mali ya Rabbi, tutoe ya Rabbi kwa ajili ya nyumba zako tukufu. Ya Rabbi, sisi hatuna uwezo, wewe ndio mwenye uwezo. Umetujalia uzima, tunaomba utujalie mali tuweze kutoa kwa ajili ya Uislamu. Tujalie kama uliwajalia waliokuwa kabla yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.